Serikali Ya Kaunti Ya Bungoma kwa ushirikiano na ile ya kitaifa imeanzisha rasmi ujenzi wa soko la Chwele katika eneo bunge la Kabuchai kwa kima cha shilingi milioni 343. Akizungumza katika soko hilo akiwa ameandamana na wabunge wa eneo hilo Majimbo Kalasinga, waziri wa biashara kaunti hiyo Monicah Fedha, miongoni mwa viongozi kadhaa akiwemo gavana Ken Lusaka, wameahidi kuendelea kuboresha miundo misingi katika masoko ili kuwawezesha wananchi kufanya biashara kwa masaa 24 kwa ajili ya kujiinua kiuchumi.
Soko na italeta pesa mingi sana kwa county. Italeta, I'm sure. Because with this one, mheshimiwa, ikiisha mvua haitakuwa inatoa wanauza. Mvua haitakuwa inawafukuza. So we will collect more money. Sasa from now mpaka wakati hii soko itakwisha, I want you to sit down with the officers wa trade. Kwa sababu tukiwatoa hapo wakianza kuuzia hapa pia tutakuwa mapato yao inaenda chini pia kidogo. Hiyo mambo ya kutoa pesa yenye wanalipanga hiyo wapunguze hiyo pesa because you will make more money. Lakini unajua nini pia? Niwaulize, hii soko kama italeta around 50 million tuseme kama ni kwa mwaka. Lakini for now tunasanya 10 million kwa mwaka. When we finish it we shall get more money.
Milioni 343. 343 million. Na ile nilizindua juzi huko chini ya World Bank ni 200 million. Chwele karibu half a billion ambayo itakuja katika Chwele.